Nobody should prove me wrong. Yani inamaanisha kabisa hakuna BSS kubwa ambayo imewahi kutokea kama hii. What's up, my people? Mimi naitwa Ali Adau 13 wa 69 Media. Of course, it's been a long time, it's been a long month, it's been a crazy week. Trace Awards huko tumeingia kwenye mambo mengine, kulikuwa kuna ma performance, ma final BSS. Bwana, Tanzania ilikuwa ya moto sana, vitu vilikuwa ni vingi sana. Kuna watu Trace alikuwepo, and then guess what? Tunasema watu watachukua tu, and then hawajachukua. Kenyans were like, ah, wamekuja wametukusanya kinoma noma kwenye matatizo ya Trace, wanaambia sisi hatuwezi kufanya live band na nini, lakini all in all tuko hapa kupiga mastori mengi ambayo yameendelea kutrend huko mitandaoni, na mimi kama wajibu wangu kama waziri wa habari na kuletea habari mbalimbali za kiburudani, niko hapa kushare na nyinyi vitu vingi ambavyo vimeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course, big story ni kumuhusu Diamond Platnumz ambaye yeye ndo alikuwa kama the main focus kwenye ile Trace Awards. Nikisema main focus sio kama wao walimwangalia wao tu, hapana, yeye alikuwa anatengeneza kitu fulani kwamba Trace Awards ilikuwa inafanyika nchini kwao. Of course imefanyika kwenye visiwa vya Zenji pale, na tumeona watu wengi kutoka nchi mbalimbali za Afrika wamefika pale kwa lengo la kuonyesha sapoti yao ya muziki wa Afrika kupeleka mbali zaidi kimataifa. Kulikuwa kuna watu wengine pia wametoka kwenye mabara makubwa huko ya kimuziki kama Marekani, wamekuja pale Zenji kuonyesha kwamba sisi tunaunga mkono muziki wa Tanzania. So niko hapa kudiscuss na nyinyi kuhusiana na issue nzima ya Diamond. Diamond huyo ambaye sisi tunamchukulia poa, and then akachukua mandinga yake huko akayasafirisha, sijui ni shipment ama ilikuwa ni flight, sijui ya dakika ngapi, lakini akachukua magari yake akayapeleka pale Zenji. Guess what? Sio Zenji tu, sehemu ambapo kulikuwa kunafanyika Trace Awards akaweka ndinga zake pale. Yani unakutana na mtu kama Rema anafika pale akuta kuna ndinga za Diamond, mtu kama Tiwa Savage anakuta kuna ndinga za Diamond, mtu kama Yemi Alade anakuta kuna ndinga za Diamond Platnumz, and people are like wow. Kuna baadhi ya clip ulikuwa unaona kabisa kuna watu wanaongea, jamaa mbona unatutisha reception tunaweka ndinga zako pale. Of course hata Harmonize ambaye tunasema Harmonize na Diamond vitu fulani, kuna battle kubwa ya kimuziki, lakini guess what, Harmonize amechukua simu yake mkononi akashoot kile ambacho amekiona pale, magari ya Diamond nini, akashoot akasema, bro, mbona unatutisha, mbona kama unatufokea fulani hivi. Lakini mimi nimeelewa alichokifanya. Unajua, unapokuwa unatengeneza status yako kimuziki, it's not all about muziki peke yake, sio sauti yako peke yake, sio kujibrand peke yake. Sometimes muziki unahitaji ufahari, onyesha kitu ambacho uko nacho wengine asiwe nacho, kionyeshe. Rolls Royce tunajua wasanii wachache sana Afrika ndo wanamiliki aina hiyo ya gari, na gari la bei ghali kabisa, lakini umkuti kuna msanii wa kawaida tu analo hapa Tanzania, hapana. Ni Diamond peke yake ndo analo pale, alafu linawaka lina shine na nini, plate number yenyewe imeandikwa down, yani wewe mwenyewe lazima ushtuke. Of course lazima ushtuke, hata kama ingekuwa ni msanii gani, hata kama unalo gari kama hilo, lakini ukifika pale ukiliona unasema yes, this is it, jamaa mbona amejipanga namna fulani. Lakini sio hapo tu, ni pia alisafirisha the whole team of WCB ilikuwa kule Zanzibar. Na unajua unapochukua timu nzima kuipeleka sehemu husika, kutakuwa kuna gharama za hoteli, gharama za usafiri, gharama za chakula, malazi, makazi, vyote hivyo alizingatia mshikaji, na maana akaamua kuwatisha Waafrika wengine kwa design hiyo hapo. Sasa wewe ambaye una dream za kumfikia mshikaji, it's a long way to go, japo sio ngumu sana, but it's a long way to go. Kwa hiyo tujipange kwenye namna moja au nyingine ili kufika sehemu ambayo mshikaji amefika. Lakini haikuishia hapo. Baada ya hapo mshikaji tukaona amefanya movement ya kwenda Tanga. Of course Ojabi mkubwa amekaa pale Tanga for the whole week na ana mpango mzima wa kutekeleza miradi ambayo ipo chini ya chama cha CCM, na ndio maana yeye pale yupo kwa lengo la kufanya kitu kama hicho hapo. Pia tumeona kuna wasanii kama kina AY, kina Madee wako kule wanafanya show na mama, na Diamond pia alipata wasaa wa kutembelea kule na akapata blessings za bi mkubwa bwana. And then after a day akaja tena hapa Dar es Salaam kwa kuna BSS final. As we all know, kulikuwa na finali kubwa ya Bongo Star Search ya 15, and people are like okay, this is Bongo Star Search ambayo inafanyika na East Africa nzima, tuone nani ataenda kushinda. Guess what? Mgeni rasmi akawa Diamond Platnumz again, kutoka Zanzibar kwenda Tanga In Dar es Salaam. This guy never rest. Hapumziki hata kidogo. Ufahari ambao mimi nausema kwa huyu mshikaji sio tu wa kutoa fedha, jamaa na ufahari wa fedha na wa moyo. So kutoka kule kutengeneza iconic moments za Tanzania Trace Awards ambazo zimefanyika hapa, and then akatengeneza tena iconic moment ya kwenda Tanga, and after that akatengeneza iconic moment nyingine ya kuja hapa Dar es Salaam kwa kama mgeni rasmi kwenye mashindano ya Bongo Star Search. It's a good thing to do, unajua sometimes unaweza ukachukulia poa, lakini kitu kikubwa sana amekifanya. So watu wakajiuliza, Diamond katoka Zenji, magari yake yalikuwa kule, yalikuwa na plate number, magari fulani ya kutisha. Karudi Dar es Salaam, magari yake hayajarudi, atakuja na gari gani? Hicho kitu mimi pia nilijiuliza, hata wakati niko kwenye ile final pale nje, nilikuwa na kameramani wangu Mawala, tumekaa nasema bwana Diamond hapa anaingia vipi? Hem, ngoja, kwa sababu sisi ni waambea, tukasema ngoja tukae. Na jamaa wangu mmoja anaitwa Montana akawa anapiga simu, bwana huko akija na gari yoyote ya tofauti ambayo imechoka choka nipigie picha nitumie, nikasema usiwaze. Lakini jamaa alipofika pale bwana, oh, kulikuwa kuna Range Rover new model kama nne zimeongozana. Alafu sasa sio hivyo tu, yani ziko nne Range Rover ziko nne, lakini kuna maalfad yako mbele yametangulia ule msafara na nini. Mimi nikasema bwana, huyu jamaa ana utajiri wa kiasi gani? Zile Range kwa kibongobongo hapa ambaye anakaribia kutumia Range kama zile ambazo amekuja nazo Diamond Platnumz. Nice ni Chino ambaye yeye pia alikuja na aina ya Range, lakini sio ile ambayo amekuja nazo Diamond, yani zinakaribiana kidogo kimuonekano. Kwa hiyo mimi nikasema okay, sasa kama jamaa kaja na hizi Range ni za nani? Taarifa sasa za ndani nikamwambia bwana, hizi Range za kwake, alafu moja ni ya shemeji yetu Zuchu. Kwa hiyo Zuchu pia ana Range yake ambayo Range ya Zuchu ndio alokuja nayo Diamond Platnumz kwenye finali za BSS. What a love, what a moment. Kama una mpenzi alafu akupi gari yake utumie, huyo sio mpenzi. Hilo ni mapenzi ya samaki. Fanya mchakato, tafuta mpenzi ameweza kuachia kitu chake ukatumia anytime, any moment, ukawa huru kukitumia. So jamaa alipofika pale, watu tukashangilia, bwana Diamond kafika, mashabiki wameinuka na nini. Kingine kitakachojiuliza kwa watu wengi ni kwamba kwa nini Diamond siku hizi kafululiza sana kuvaa kanzu na joho? Ni ile kauli ambayo alisema pale Dodoma mbele ya Nandy, akasema naoa kabla ya mwezi wa Ramadhani, na aliyekata ule upingo ambaye alipinga yeye na Nandy alikuwa ni Mwijaku. Sasa Mwijaku sijui akasema nini kuhusiana na hicho, maana yeye ndio alikuwa shuhuda wa huo msemo. Lakini tunashuhudia jamaa sasa hivi anavaa sana kanzu na majoho, na watu wanasema labda kwa sababu ya kuonyesha ule utajiri, maana matajiri siku hizi wanajiita Waarabu, yaani wanasema Waarabu ndio watu ambao wanavaa nguo fulani kama hizo na wanamiliki visima vya mafuta. Kwa hiyo na yeye sasa hivi anajiita prince kama Waarabu. Anajiita Sheikh Mansour. Sheikh Mansour. Thank you Mwala. Anajiita Sheikh Mansour bwana. Kwa hiyo pesa ni nyingi, sasa hivi anavaa kanzu na majoho anaingia nayo, lakini watu wanasema huenda mavazi haya pia yanashabihiana na kitendo ambacho yeye alisema huenda akakifanya kabla ya Ramadhani. Alisema kabla ya mwezi wa Ramadhani atamuoa Zuchu. Na watu wanaulizana maswali mengi sana, huyu Zuchu ataolewa lini? Hizi kauli za Zuchu kuolewa mpaka bi mkubwa wake amemind kiasi cha kwamba bi mkubwa ameanza kutuma voice note kwa watu, ana mind kwa nini mwanangu mnasema olewe. So Zuchu akaja kudeclare hichi kitu akasema, jamani, mimi ni star, nazungumziwa kuombea sana kwa mamangu azoee, lakini mimi kama mimi ningetamani sana kujua hii harusi itafanyika lini. We can't wait jamani, tumechoka kusubiri. Tunasubiri mpaka lini? Hebu muoe basi. Maana sasa hivi ukiacha kusubiri mvua inyeshe da, kinachosubiriwa ni ndoa ya Diamond na Zuchu. Mvua itakuja baadaye hata isiponyesha, lakini wao wawili wakioana, mimi naamini joto litapungua. Wallahi nasema joto litapungua hapa Dar es Salaam wakioana hawa watu, maana tumesubiri kwa muda mrefu sana. Hebu waneni basi muoe hata kawaida basi, ingieni hata nyewe wenyewe mkaoane, maisha yaende, mtangazie tu jamani, tumeona cheti hiki hapa, sisi tutafurahi. Au mnaniambiaje ndugu zangu? Montana anacheka sana bwana. Hiyo hapo ilikuwa ni issue nzima ya Diamond Platnumz, maana ametikisa mitandao ya kijamii kinoma noma, na pia kwenye issue nzima Bongo Star Search Final pale, baada ya kuingia akaenda kukaa na timu yake nzima, and then kila mshiriki alikuwa akipanda, akina Salu, akina Luka, kila mtu aliyepanda alikuwa anaenda kumtunza fedha, na nini. So kuna mshikaji anaonyesha support kubwa kwa vijana ambao wanatamani kufikia ndoto kama ya kwake, kaonyesha support kubwa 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 sana. Mimi naamini hakuna BSS, mark my words, hakuna BSS kubwa na yenye hadhi imewahi kufanyika kama hii, na nobody should prove me wrong. Yani inamaanisha kabisa hakuna BSS kubwa ambayo imewahi kutokea kama hii. Kwa sababu gani? BSS hii imefanyika kipindi ambacho kila mtu alikuwa ameikatia tamaa BSS. Sijui umenielewa? Yani hii imefanyika kipindi ambacho kila mtu amekatia tamaa BSS kutokana na rumors ama scandal ambazo zilikuwa zikiandama BSS huko nyuma kwamba oh, washindi hawapewi fedha zao zote, majaji wanawadhulumu hawa washiriki. Lakini angalia sasa hivi majaji ni wale wale. Of course kaongezeka S2kizzy. As we all know, S2kizzy ni moja kati ya maproducer wakubwa sasa hivi Africa. So it's a good thing kuwa na producer kama yule kwenye judges. And then anakuja mgeni rasmi Diamond, mtu ambaye sasa hivi kila msanii utakayemgusa underground ukimwambia unatamani kuwa kama nani, of course majina huenda kama tatu au manne, lakini katika hao majina manne Diamond yupo. Sasa huoni kama kuna ukubwa umetengenezwa? Na sio yeye tu, kaja na timu yake, namaanisha kuna viongozi wake, watu wa masuala ya IT nini, wamekuja pale, manake wanaona kinachofanyika. Sasa hivi pia anatembea na D-Voice anytime, anamtengenezea ka brand fulani D-Voice. D-Voice anatengeneza brand naye anapauka. Hebu ajitahidi kuwa basi onyesha ustaa kama Rema fulani hivi. Unajua unabeba afu bebeki hivi inakuwaje? Bebeka kidogo mdogo wangu. So baada ya hapo yeye akapewa dhamana kubwa ya kumtangaza mshindi, na mshindi akawa yule mshikaji yule ambaye anaitwa Luka, akatangaza pale, akapewa fedha zake, ni Mkongomani. Of course watu wakafurahi, and then akaondoka zake Diamond. Kwa hiyo ufahari wa msanii sio tu kuimba, kuwa na sauti nzuri, kujitengeneza tu umevaa vizuri, brand na nini, hapana, hiyo haitoshi. Ufahari wako unatengenezwa na jinsi wewe unavyoonyesha mafanikio yako ya kimuziki yanakupatia kitu gani. Moment ambayo wewe unaitengeneza leo ndio moment ambayo inakupa respect kesho. Msemo wangu mkubwa sana huwa nautumia ambao nilikuwa nimeutoa kwa mshikaji mmoja, anasema kesho, leo yako ndio siku pekee ya kutengeneza kesho yako. Kama huwezi leo yako kutengeneza kesho yako, basi leo yako itabaki kuwa leo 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 leo, huwezi kuwa na kesho nzuri. Mimi naitwa Ali Adabu 13. Tufuatilie kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama 69Mediatz, lakini pia fika pale YouTube, subscribe, comment, bonyeza alama ya kengele, like na kushare, kuwa kwanza kupata taarifa yetu. Behind the camera alikuwa Mawala Bakari himself, bwana harusi ajaye. Niko na Montana as a producer wa kipindi. Bana, goodbye.